Hili ni dili lako la ngapi kwa mwaka huu?
La sita.
La sita, eh? Hongera sana. Na kuongezea labda la kuongeza, kwa sababu mashabiki najua wana vitu vingi sana kujiuliza kuhusiana na Shilole.
Asante.
Tunajua upo kwenye tuzo za TMA.
Kumekucha.
Ehe. Na moja ya comment ambao watu wengi wanajaribu kujiuliza, hata Baba Levo aliongea, Shishi mimi ndugu yangu, lakini kwenye tuzo anatafuta nini? Sasa labda wewe unaweza yes.
Ya, mimi ni kujibu. Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia kura.
Kabisa.
Na tunashinda, tuchukui tuzo na tunakuja kula hapa hapa na timu yangu ya Homebase.
Tunachukua hapa hapa.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli?
Kabisa.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Baba Levo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwepo. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Baba Levo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopitishwa nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba.
hiyo tuzo?
Kabisa.
Nabeba. Oho.
Labda unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii. Kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA. Waelezee, huenda mwakani kukaja na issue nzuri.
Okay. Wewe umefurahishwa lakini
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena, bado nitakuwa msanii bora.
mwakani pia unaweza ukachukua msanii bora.
Yani sio tunazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance.
Dada Shishi, hongera sana.
Asante.
Unapendeza. Nadhani itakuwa ni matunda pia ya shemeji yetu Nairobi 3D.
Ndio.
Na unapambana, tunaona jinsi ambavyo pia unaonania. Lakini unahisi kuna baadhi ya wasanii wenzako ama masta wenzako wanakuonea wivu kwa kile ambacho pia umekuwa unakifanya. Tumeona pia umefungua ofisi yako mpya, lakini pia leo tunaona pata mkataba mwingine wa kampuni nyingine. Unahisi kuna watu ambao pia wana wivu na wewe kwenye maendeleo yako?
Wivu lazima uwepo hiyo kibinadamu, yani lazima. Lakini sasa wewe umejiwekaje ili kuweza kupata hizo endorsement kubwa kubwa kama hizi za Homebase? Homebase ni kampuni kubwa sana Tanzania. Kwa hivyo wewe msanii mwenyewe, the way unavyojikeep ndio watu watakavyokuchukulia. Mimi nimeamua kujiweka katika lifestyle ya maisha yangu, nimechagua kuwa brand fulani. Yaani mimi mwenyewe nimejitambua kwamba mimi ni brand fulani. Kwa hiyo ninajiuza. Kwa hiyo sasa siwezi kujiuza vibaya. Kwa hiyo ndio hata wa Homebase wamefikiria wakasema nani anatufaa kwa ajili ya kutangaza biashara yetu ya electronic ambayo ni ya Homebase. Wakaona ni Shilole. Sio kwamba wasanii wengine wa kike hawapo, la hasha. Lakini anaenda kuintroduce nini? Watu wanamsikiliza vipi? Understand?
Kabisa.
Yes.
Sawa, Shishi. Swali moja ambalo nahisi ni sijui niite kama nini, lawama labda kwa watu, wasanii wengi wakipata mikataba, wakipata makampuni, wakipata uambasada, ni ngumu sana kuzungumzia mkataba wa miaka mingapi, ameingia mkataba kiasi gani, kama wasanii wa aina gani, kama wasanii professional wanavyofanya kwa wenzetu ambao tunawaona na tunajifunza kutoka kwao. Moja ya kitu ambacho tumefanya upelelezi au uchunguzi kidogo ni kwamba wasanii wengi sasa hivi uwaga wengi wanataka sifa za mitandaoni, aonekana anapata madili. Mfano anaweza akachukuliwa na hawa Homebase akaletwa hapa akalipwa tu hela ya kuonekana tu ili aonekane kama anatangaza nini, lakini akija kuambia nimekula mkataba miaka 10, miaka 5, baada ya wiki moja wiki mbili hatuone anachoposti anachofanya nini. Tukichunguza sisi kama waandishi wa habari tunagundua kwamba wengi wenu huwaga hampewi mikataba, bali mnalipwa kuja kufanya kazi ya siku moja ya kama mnatambulisha jambo, baada ya hapo ni imeisha.
Mpe mkataba wako hapo.
Sasa mimi nataka uwajibu watu ambao wana perception kama hizi kwamba wasanii sasa hivi wamekuwa cheap sana kwa kuchukua kwenda kufanya tangazo. Yaani kuna jambo lako tu Lipe hata 300,000 wala 200,000. Chapo anakuja.
Hapana.
Yes.
Sasa naomba nikurekebishe. Ndio maana nikakwambia mimi ni msanii ambaye najitambua. Mimi ni brand ambayo ni safi. Kama umeshawahi kushuhudia mikataba yangu, mimi naenda miezi 6 mpaka mwaka. Sifanyi mkataba wa, ndio maana unaona mimi siko kwenye matangazo ya ajabu. Sijui umenielewa. Mimi nikiingia mkataba na kampuni kama hiyo Homebase, nimeingia 1 year, yani mwaka mzima. Si tunaelewana? Nadhani mkataba pia upo. Na huu nadhani ni mwanasheria.
Mkataba upo na sheria ya kampuni.
Tuko mwanasheria wa kampuni wa Homebase. Waonyeshe mkataba wetu. Huu hapa. Mnauona eh?
Unaona juu.
Hutaki kuona ndani, lakini mkataba ni huu, ngoja nikuonyeshe jina.
Okay, sawa. Ni miaka mingapi na labda wewe mkataba kuingia na kampuni unaanzaje?
Pita amount.
Ni sifa gani unazingatia? Miaka mingapi kwanza mkataba?
Ashasema ni mwaka mmoja.
Nimeshasema nimeingia mwaka mmoja.
Mwaka moja.
Mimi mkataba wangu unaanzia miezi 6 na kuendelea.
Range yako ikoje Shishi? Kwa sababu nahisi ni kitu kizuri. Kwa sababu tunaona wenzetu wakubwa ula mbona wanatangaza jamani?
Mimi sijawahi kukataa kutangaza. Range yangu mimi inategemea na makampuni.
Haya, shilingi ngapi?
Mimi nimeshafanya kazi na makampuni makubwa kama mnavoonaga, ambao nimeshafanya nao kazi, nyinyi ni mashahidi. Sijawahi kufanya kazi na kampuni ya ajabu. Na kampuni zangu nazofanya zote zinaeleweka, ambazo zina sanduku la posta, si unanielewa? Kwamba tukija Homebase tunajua tunawapata wapi. Mimi sifanyi kazi za kutangaza sijui vitu gani huko barabarani, never.
Range ya Shishi ikoje kuhusu kuingia mkataba na kampuni?
Kuanzia milioni 100 kuendelea.
Kwa hapa mwaka mmoja milioni 100 kwa
Inawezekana ukawa milioni 100 kuendelea.
Ndio maana nimekwambia milioni 100 kuendelea.
mwaka mmoja.
Yeah. Ndio kazi zangu
Tuko
Wow.
tunafanya.
vizuri, tuko vizuri.
Yeah.
Basi wewe tajiri bwana.
Yeah.
Tuko vizuri.
Sio vibaya, namshukuru Mungu kwa alichonijalia. Yeah. Kuna mtu ana swali? Ulizeni, niko vizuri.
Kama hakuna mwenye swali usaini.
Sawa, mimi nimalizie hii hapa Shishi. Najua utatafuta namna ya kujibu. Baada ya kuzindua Shishi Food pale Kijitonyama, nyuma ya Mabatini polisi.
Wewe sema. Naomba tusaini mkataba.
Niulize au ni
Ngoja tusaini mkataba kwanza.
Hata usiseme uko vizuri wewe.
Si ndio nasema ngoja nisaini mkataba.
Haya.
Vizuri sana sana.
Ila akiwa ananyanyuka natoka. Akiwa ananyanyuka ile.
Mwanasheria huo na cha kuambia.
Mwanasheria amejaa, yuko vizuri.
Huo kwangu.
Nakuachia.
Swali liendelee.
Kwa hiyo kitu gani labda ulitaka nikujibu?
Mimi nilitaka kuzungumzia vitu ambavyo watu wanavizungumzia kurushana madongo na Esha Buheti.
Kama siwezi kurushiana madongo, hii ni brand my brother. Hebu tuheshimiane kidogo.
Ndio tu.
Asante. This is the brand, huh? I'm sorry. Shishi Food ni kampuni kubwa and you know that.
Ukaribu wako kidogo.
Acha kuchanganya changanya mambo, usiharibu haribu mambo.
Esha Buheti.
We know and we appreciate.
Kuna watu wako wengi wa kuwazungumzia. Kwa nini?
Sawa.
Tunauliza swali.
Oh.
Sawa, tuna appreciate na tunaheshimu brand kwa sababu imejenga muda mrefu. Swali langu linakwenda kwa mwanasheria.
Aha, okay.
Mwanasheria, kwanza hongera sana kuwa sehemu ya sheria kwenye huu mkataba.
Asante.
Tunaona kuna serious, tunaona kuna watu wanakuwa wanaleta mzaa mzaa kwenye biashara za watu.
Ndio. Ndio.
Kipi ambacho mmekisimamia kama msimamo wa Homebase endapo Shishi atakwenda kinyume na mkataba na mmeshamkabidhi kiasi chake cha pesa na ameshatanguliza brandi yenu mbele, afu akaja akaenda tofauti?
Ndio. Ndio.
Naomba kusikia kutoka kwako.
Asante. Lengo la kuingia mkataba na Shishi kama alivyojieleza mwenyewe, kwanza ni mtu ambaye anaaminika kwenye jamii, inamkubali. Kwa hiyo na kuweka mkataba ni kuweka taratibu tu wa kawaida. Hatuamini kwa vyovyote vile. Kwa vyovyote vile, kwa Shishi mwenyewe na kwa imani yake yote kwamba atakwenda tofauti na matakwa ambayo ya kimkataba. Kwa hiyo sisi tunaamini lengo ni kuweka tu maandishi kiutaratibu ambao ni kawaida kwa vyovyote vile. Tunaamini kwa vyovyote vile tutafanya vizuri kazi vizuri na Shishi, na Mungu akijalia mkataba wake wa mwaka mmoja kisha tutarenew.
Kabisa.
Tuombe uzima. Yeah.
Shilole na hiyo ya kuongeza.
Nimesema una swali wewe?
Niliona posti ya Diamond akizungumzia Range na watu wamekuwa wakimwona Shilole anatembea barabarani, wanamwona usafiri wake, lakini kauli yake ya kusema kwamba Range ni special kwa ajili ya maqueens wa Bongo Flava wakiongozwa na Zuchu. Nikasema Shilole anaweza akawa na cha kusema kuhusu hilo, na labda huenda akawa na yeye ndoto yake ni kununua na kumiliki Range.
Mimi sina Sio mtu wa eka sana na magari. Mimi kuna vitu ambavyo nimeviwekeza vikubwa zaidi ya gari. Sijui umenielewa. Mimi ni mtu ambaye najitambua, mimi ni mama. Siwezi kukimbilia kwenda kununua Range ambayo kesho kigongwa unalia unashika kichwa. Mimi nimewekeza kwenye ardhi. Yes.
Lakini kwa wanaonunua Range labda pengine na la kusema.
Kila mtu na matakwa yake. Yaani siwezi kumpangia mtu usinunue Range, kanunue kiwanja au kanunue majumba ambayo tayari yamejengwa. Sasa hivi kuna nyumba nyingi tunazonunua ambazo zimeshajengwa. Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake. Mwingine anakwambia mimi kwa nini nikajenge wakati I mean 3,000 haijengi nyumba. So kila mtu na maisha yake, usimpangie. Lakini usimhamasishe mtu anunue Range wakati pa kulala hana.
So mpaka sasa Shishi ana eka ngapi?
Sasa kuhusu swala la eka hilo, huo ni mtihani. Mimi nina eka nyingi kila sehemu. Na nina nyumba napangisha. Yes.
Labda gari ya ndoto ya Shilole ni gari ya aina gani? Labda kwa sababu kila mtu anakuwa na gari ya ndoto yake. Shilole, wewe gari ya ndoto yako?
Mtaiona. Mimi uzuri ni mtu msema kweli. Sitaki mambo ya kuongea ongea kwenye kamera. Mimi nitakaponunua gari yangu, nataka ninunue gari yangu ya heshima ya kila siku. V8 new model. Ndio gari ninayotaka kununua. Sitaki sijui Range, sijui gari za kitoto hizo. Mimi nataka gari kubwa ya thamani, mwanamke akishuka ameonekana mwanamke ameshuka. Kwa hiyo najidunduliza dunduliza ili ninunue gari ya ndoto yangu. Yes, sijui umenielewa?
Ni kweli kwamba Shilole unavuta muda kidogo, uachane na muziki uingie moja kwa moja kwenye siasa?
Sidhani, lakini naipenda siasa. Mimi niko kwenye siasa by the way mpaka sasa.
Okay.
Swali la huyu nikiliweka vizuri kuhusu wewe kuachana na muziki kwa sababu
Sijaachana na muziki. Hivi soon natoa ngoma na Spice wa Jamaica. Yes.
Reggae. Tusikie hiyo ya Spice.
Yeah.
Tuzungumzie hiyo kidogo ya Spice.
Ndio nawaelezea vitu vya msingi, mnaenda kwenye vitu vya range. Yaani unaenda kuwaza kumiliki range wakati pa kulala huna, godoro la 75,000 huna.
Twende Jamaica.
Aya.
Tuambie namna ambavyo lilifanikiwa collab yako wewe na Spice,
Ya Spice.
Nadhani tule dada ananikubali pia. NilimDM akakubali, tukaanza kuchat mimi na yeye. Baada ya hapo akanitumia namba yake, akanitumia email, nimtumie ngoma, yuko tayari kufanya muziki na mimi. Kwa hiyo nilimrekodia ngoma juzi akaipenda sana. I wish nionyeshe conversation lakini nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo tuko vizuri. Yes.
na pengine mmeshafikia hatua ya kujua lini kazi itakwenda sokoni.
Nasubiri tu aingize vocal kwa sababu mimi nishamtumia. Nasubiri amalize kuingiza vocal anitumie upande wake. Yeah.
Na hii ndio collab yako ya kwanza kufanya mbali sana na Tanzania.
Na saa hizi nimesema sitaki collab za Tanzania. Nataka nifanye nje ya Tanzania. Maana hapa nimefanya mziki na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nifanye, nijaribu comeback yangu iwe na another country. Sio kwa ubaya, ni vizuri japo nitaongeza na wasanii wenzangu wa ndani ya nchi.
Sasa Shilole,
Yeah. Kama Rayvanny.
tulisikiliza moja exclusive interview alizungumza Jay Melody kwamba miongoni mwa miaka aliyofanya vizuri ni mwaka jana, na mwaka jana nyinyi mlifanya kazi kubwa sana.
Kazi yetu moja.
Na tukitazama kwenye wasanii walikuwa na market kubwa kwa mwaka jana, Jay Melody.
Yeah.
Yeye hakuficha, alitaja figure ambaye aliingiza, anasema aliingiza zaidi ya milioni 200 kupitia wimbo mmoja.
Yeah. Inawezekana kabisa.
Kwa upande wako wewe, collab yako na Jay Melody,
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu hela zangu mimi nazichukuaga chululu chululu. Labda kwenye performance labda 10 million. Sasa hapo angalia sasa show gani nimezipiga. Nadhani mmeona mimi napiga show nyingi sana. Kuna mashow nimefanya ya mikoani mengi. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ngoma hiyo imenisaidia kufanya kazi nyingi. Alafu ukitoa tu ngoma sio tu kufanya show, kuna endorsement nyingi zinaingia, ndo kama hivi unaziona. Kwa hiyo sijui unaelewa. Yeah.